Hajapatikana mfano wake. Kwa hiyo Sheikh Al-Habib Omar bin Sumait ana fatiha yake ambayo kwamba aliitia akiwa Mombasa, ilikuwa ndio ziara yake ya mwisho. Baada ya hapo hakutokea tena, na kama tunavyojua aliishi Zanzibar akawa kadhi, chief kadhi ndani ya Zanzibar, alikufia Komoro Ngazija, na hata mimi niliwahi kabla miaka 7 6 iliyopita kwenda Komoro kumzuru Habib Omar bin Sumait. Walii hajapatikana mfano wake. Kwa hiyo na lingine kubwa zaidi, ili upate kufahamu ukubwa wake, pesa ya Komoro sikuja nayo, ningelionyesha lakini sikufahamu, sikuja nayo. Pesa ya Komoro Ngazija, shilingi 10,000 ya Ngazija, kama hapa Tanzania tuna 10,000 na kule na 10,000. Picha katika noti ya shilingi 10,000 ya Komoro ni sura ya Habib Omar bin Sumait. Angalia huyo mtu, serikali ilivyomkubali. Hakuwa mwanasiasa, alikuwa ni mtu wa dini, walii katika mawalii. Basi serikali ilivyomkubali na kumpenda, mpaka noti kubwa ya Ngazija Komoro, picha iliyoko ni picha ya Habib Omar bin Sumait mpaka sasa. Naam, mpaka sasa mimi noti ninayo mpaka sasa, sikuja nayo tu, lakini noti ninayo mpaka sasa, shilingi 10,000 ya Komoro. Picha iliyoko si ya rais wa Komoro wala si ya wanyama kama Tanzania hapa tumeweka wanyama 10,000, 10,000. Ni picha ya Habib Omar bin Sumait, ili ufahamu huyu mtu ni mkubwa kiasi gani. Basi inshallah kwa baraka za bwana mkubwa kama huyu alokuwa katika mawalii, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Tutawasal kwa Mwenyezi Mungu kwa mwongozo lake na Fatiha, na tusomeni suratul Fatiha kwa pamoja, wanaume na wanawake, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu kwa hizi haja zilizokusudiwa hapa, kama ni ujenzi, kuna lolote, na sisi kila mmoja na haja zake, kila mmoja na mambo yake. Mwenyezi Mungu ashindi kutukidhia haja zetu sote tukiwa tutamwelekea kwa dhati na kwa hakika katika kule kumwelekea. Bismillahir Rahmanir Rahim.